Mpaka sasa hivi, kitu ambacho yani nilishakisahau miaka mingi, kwa sababu of course kununua simu nzuri na ya maana inahitaji pesa nyingi na lazima ujipange. Alafu kwenye biashara yangu imekuwa ni ngumu kwa sababu simu yangu ilikuwa inahifadhi vitu vingi, hii nilionayo haihifadhi. Kwa hiyo alafu I just don't feel myself. Unajua kitu ambacho umekizoea na kitu ambacho hujakizoea, nimepoteza contact. Kuna very beautiful moment na wanangu kwenye simu yangu. Kwa hiyo imeniathiri kiasi kikubwa.
Ilikuwa ni simu aina gani hiyo mpaka unailalamikia?
iPhone 7 Plus.
Unadhani utaweza kununua nyingine?
Nitaweza, lakini it will take time kwa sababu kipindi kile nilinunua kama milioni 2 na laki almost 9, almost 3 yani.
Ulinunua shilingi ngapi? Kwa hiyo sasa hivi unamiliki simu ya bei gani?
Ni simu ya mama kwa kweli, simu tu mradi maisha yaendelee.
Ile ilipatwa na majanga gani?
Faiza, umependeza, tuambie usiku wa leo nani amekuvesha?
Nimejivalisha mwenyewe.
Tumezoea pia unavaga zile nguo za utata. Leo imekuwaje ukaamua
Huwa navaa kuendana na location. Hii ni red carpet, lazima nitoke kama naenda kwenye red carpet.
kwa nini purpose kuingia kwenye red carpet ya kitenge ile
Hapana, ilikuwa birthday yangu afu ilikuwa ndani ya nyumba. So it was just house parties. Kujua kama itakuwa boom.
na ile ya kitenge?
Ya kitenge ilikuwa Kili Music Awards. Music, you can wear anything you want. So unaonaga video? Yes.
Faiza, ukipata nafasi ya kukutana na Zari leo hii utamwambia nini?
Zari, she's a very smart woman. She's beautiful, she's strong, she's inspiration. So labda kama nitapata nafasi ya kumwambia, namwambia keep it up, kwa sababu Zari, mpaka Zari she knows what to do mpaka alipo. Nataka tu kuambia watu ambao walinitukana, sikusema kwa roho mbaya, nimesema kwamba kwa sababu sisi watu wa Tanzania tuna uhitaji, hatujashiba kiasi cha kutoa madili nje ya nchi. So sio kwa sababu namchukia. No, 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 no. I am not. Yeah.
Lakini unadhani wasanii wengine hawafanyi matangazo?
Lakini hapo watu wakarudi nyuma, mwaka jana ulimpongeza Zari huyu huyu baada ya kupata ubalozi wa Danube.
Yeah. Ndio maana nasema simchukii na yani sio simchukii, sijawahi kumchukia. Yani ni mwanamke ambao ni inspiration kwa wanawake wengine na anapita kwa wakati mgumu na nini, bado amesimama. Hata mimi anani-inspire kwa namna moja au nyingine. Lakini yani nyumbani tuna uhitaji. Hatuna sababu ya kutoa vitu nje ya nchi. Mimi siwezi kwenda Uganda leo nikapewa kipaumbele, Waganda wakafurahi. And sio tatizo la Zari. Hata mimi mwenyewe nisema kwamba hata mimi ningeitwa Uganda ningeweza kwenda na nikafanya, lakini naamini kuna Waganda ambao zile nafasi zingewafaa wao. Siku zote unapokuwa kwenu unahisi kwamba wewe ndio utapewa nafasi ya kwanza. Ndio maana hata ukiwa nje ya nchi ukifika ubalozini kwenu unajiona umefika nyumbani. Hata vitabu vya dini vinasema yani huwezi kumpa jirani chakula wakati kwenu watu wana njaa, ni dhambi.